Haya, mbona haja mikono mitupu?
Na miguu nayo vyo au huioni?
Huyu bwana kashaanza na bilisi.
Sasa naanza na bilisi kwa nataka kuwezesha ntamba tumbili. Lete nkoba.
Chukua mkoba.
Lete nkoba.
Mpeni mikoba huyu. Ataka zawadi huyu.
Vitu vya kuvunjika.
Ha?
Mu vitu vya kuvunjika angalia.
Wewe mbona ni wanizungumzia mambo ya kipumbavu? Vitu vya kuvunjika vipi? Sema mna vitu vya kuvunjika mna kaure.
Kaure kaure. Kaure.
Mshakubali? Sasa kama mshakubali, mimi nkena sharti langu moja.
Sharti gani tena hilo?
Aha. Wewe kwanza utakuwa ni heshima kwa sababu mimi ni mshemegio. Sawa? Yule ntunke huko aliko kwa kanolewa mwanzo. Mume kuwa na vibao kama kasa. Ekuja hapa kashantuongo kwetu.
Hiyo ni tabia yako kwa hiyo.
Eh, ya kwao. Sasa kama ya kwao, asite asite. Mtoto kama tundazi musaizi yule. Tulikuwa tukiendesha kwa kijiko. Nakupa ndugu yangu, wenda kaa naye kwa utaratibu. Usije kuja nkezwa maguu. Mwenzoka na mdogo kwetu kaja kankezwa maguu. Havijieleweka.
Nendo kambe na siku ya pili urudie tena.
Ushapewa pesa hizo unaendavyo. Usiavye pua mbaya tu hapa maji ya kusugulia kea.
Una jeuri sasa eh?
Ehe.
Jamaa achana naye, achana naye.
Mjinga mkubwa we.
Amna vitu vya kuvunjika tu, lazima angalia keni.
Mie nilikwenda kwa fundi lakini itabidi kwanza turudi.
Haya twenzetu.
Atongozaneni.
Huyu ndugu yetu huyu.
Kumbe.
Naona maneno ashakuchoma au le kula komba ni wewe.
Ehe, kana nilisha dadeo. Wani we?
Ni mtu.
Sijakwambia kama ujibu hivyo. Huu ni msimu wa karafuu.
Karafu kama kidole hivi eh? Zafika hivi.
Karafuu kama mbura.
Ah, mbura.
Eh, kama mbura.
Yale mambo ya kishirikina na ikio kiano nkafara ndapoa majini ukenda ukikile ndaumia.
Aka. Hoa huyu. Jini hanli jini mwiziwe baba.
Hakwa ni jini.
Haunioni. Au kwa kuwa sina kwato na pembe. Kisha wani.
Hii ndo zawadi yako.
Zawadi chochote tu pokea eh.
Eh.
Mm.
Ndo zawadi yako hiyo.
Baba kama huyu zawadi chochote tu. Hata hiki kinji cha kitantoka huyu. Kwa msimu alokuja na mabonde haya. Huyu auke. Huyu endevyo. Mtole kwamba panza. Hey, kwenu. Chalo. Chalo chalo baba, chalo.
Kya?
Usinililie makomba basi nataka kukupa humu hawa. Nakutia aibu vipi?
Bwana weye.
Bibi weye, kama hutaki niweke kelele, basi nenda ukanitilie. Au waringa kwa sababu kwa babayo? Nataka waonesha kama mimi najua va. Nataka wapa mimba nyote wapumbavu wakubwa.
He, umpe mimba nani we?
Weye, puamba ngawa.
Kwa kutia mimba na wewe labda niwe usingizini naota.
Halafu na huyu mpumbavu huyu pua huyo mbaya ambako wakiura huyu kamfanya magume mbamba kuna nyongeza ni upumbavu mtupu. Mshenzi mkubwa. Nataka kuonyesha kwamba mende KIDUNDO. Mshenzi mkubwa we.
Hapo ulipo wanuka, wanuka komba.
Na babayo kanazidi.
Haya, Hadija, kile chakula bado kimo?
Ehe, kimo.
Haya, tunapata wageni, kwa hivyo wafanyie chakula wale.
Banku lakini mimi sijali avyo.
Bankwe ngoja tuwakirimu wageni kwanza. We hapo nyumbani.
Haya, waona sasa ndaka nyingi na saba hupata mwingi msiba.
Sheikh, karibu bwana, usitulie macho.
Wewe kwenda wewe enda wapi tena? Eh, njoo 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 njoo. Njoo. Haya bibi wewe kwanza kushapika au uendavyo kwa haya tu kwamba komba lililokwewa.
Kungosea kidogo tu hapo. Ungesema kama yule komba ule kulaja na ingelikuwa ni vizuri sana.
Komba lililokula jana.
Kwa kuwa dunia ina siri. Watu wote wakusema weye, bwana punguza ulafi utakufa.
Kwanza ukome kunitamia lafi. Halafu uwe na heshima na adabu unapozungumza na mie mumeo.
KIDUNDO! KIDUNDO!
Weleo.
Na wewe kesho njoo.
Haya ntunke wewe tuseme siku hizi hujui tena kunita bwana au kwa sababu sina jambo?
Tizama kwanza. Mwanaharamu gani watulenga madongo?
Washaanza tena, halafu wana tabia mbaya kweli watu hapa.
Picha. Wewe kama wapi shenzi mkubwa, jitokeze nikutie adabu. Mwaharamu we.